Mshike mwenzako bega namna hii, mwambie tulia, msikilize meya. Mwambie tulia, msikilize meya wa jiji la Arusha. Amesemaje? Haya, naomba msikilize. Nataka mtulie ndio niongee. Na wewe unaye tembea tembea, wewe mwenye kofia tulia. Hapa tunachagua diwani, sio mchumba. Tulia. Jamani, hatuwezi kupoteza muda. Hatuwezi kuja hapa tunacheka cheka na makima haya ya kijani haya. Leo tunarudia uchaguzi. Nataka kila mwanamuri atajiulize kwa nini alifariki? Aligongwa na toyo? Ameenda wapi? Sema sio riski. Mimba imeharibika hiyo, tunaendelea na maisha. Narudia tena, tunarudia uchaguzi huu. Diwani hajafa, hajafukuzwa na chama chake, na mimi kwenye baraza langu sijamfukuza, hatujamfukuza, hatujampa adhabu yoyote, kakimbia. Leo wananchi wa Muriet wanateseka kwenda kwenye foleni kurudia uchaguzi kwa ajili ya mpuzi moja tu. Nyewe mnajua watu wa Muriet, nilikuwa nakuja na kuru zangu hapa, naacha uchaguzi wa Mheshimiwa Lowassa na kuja Muriet kumsaidia Credo. Mpaka leo hajanilipa deni ya mafuta, alafu anakimbia hata haji. Nyewe mnajua kata yangu ya soko na Muriet yangu pale dampo, mimi nilikuwa sifanyi mkutano Sokodoni bila kuanzia hapa kwa Credo. Amekimbia. Leo halmashauri yangu inatumia zaidi ya milioni 800 kurudia uchaguzi Muriet. Nyie CCM mnamnunua diwani moja kati ya 35 ili iweje? Nataka niambie wazee, vijana, uchaguzi huu hata leo akishinda CCM anaenda kuwa nani? Kule halmashauri tuna diwani moja wa CCM. Mnamnunua Credo aungane, alafu mnataka CCM ishinde, anaenda kuwa na nani? Nataka nitoe onyo CCM, ili msiendelee kununua madiwani wa Chadema na ili puuzi yoyote wa Chadema asinunuliwe. Uchaguzi huu wa Muriet tunataka tuwafundishe CCM adabu, wakome kununua, tunabandika Chadema ingine. Nataka mnisikilize vizuri. Mimi na mbunge tulitakiwa leo tuendelee kushughulikia kero za wananchi, sio uchaguzi. Angekuwa Credo amekufa tukamzika, nikaweka shada la maua kama meya, tungerudia uchaguzi, ningeelewa. Narudiaje uchaguzi mtu yuko hai? Nyie CCM mkoje? Mheshimiwa mbunge, ulikuja kwenye mazishi huku kwamba diwani amekufa. Sasa unarudia uchaguzi kwa ajili ya nini? Eti namuunga mkono rais. Rais yupi? Wewe Credo unamjua rais wewe? Mimi naongea na rais kila Ijumaa. Mimi ni meya wake, hana meya mwingine. Gambo mwenyewe kuongea, mkuu wa mkoa mwenyewe kuongea na rais, anapitia KF ya meya. Alafu anakuja mimi ni mteule wa rais, ili iweje? Umeteuliwa kufanya nini? Kuja kununua madiwani. Mwambie anunue tena basi. Hii inaitwa bandika bandua. Sema bandika bandua. Sema bandika bandua. Sikuwepo tangu kampeni imezinduliwa. Nilikuwa sipo. Kwanza nilikuwa Marekani, niliporudi nikaenda Nairobi. Na naenda Marekani kwa sababu mimi ni msomi. Hao ma CCM hawezi kupanda pipa, watapotea chooni. Hii boss. Sasa kama rais asafiri, mimi nifanyeje? Na mimi nikae kama wao? Yaani tuparane hapa kwenye koto ya jiji, mimi nipoteze muda? Nataka ni clear mambo mawili matatu kabla sijasema. Mheshimiwa diwani, njoo. Hapa tunaomba kura yako. Wakati nilipokuwa nje ya nchi, nimewasikiliza CCM na mkuu wa mkoa amekuja hapa, Jamani, sisi wala hatutaleta mtu yoyote. Yaani ngoma hii mimi na Lema tunamaliza tunaanua, au mnasemaje? Wamekuja hapa wanasema wao eti mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na CCM ndio wanaleta kila kitu. Mimi nataka wananchi wa Arusha mtuhukumu kwa ukweli. Mtuhukumu kwa ukweli. Hii nchi ya Tanzania haijazaliwa wakati wa Gambo. Tanzania haijazaliwa wakati wa DC na Aro. Alikuwepo Nyerere na Muriet ilikuwepo, uongo? Alikuwepo Mwinyi, Muriet ilikuwepo. Alipokuwa Mkapa, Mwinyi, Mkapa, Mwinyi na Mwinyi, Muriet haikuwepo. Kulikuwa hamna wakuu wa mikoa, kulikuwa hamna wakuu wa wilaya. Kwa nini wasubiri kuleta maendeleo mpaka aje Meya Kalist Lazaro na mbunge Lema na halmashauri? Kwa nini? Hawana akili. Wanasema ilani, ilani, ilani ipi? Hiyo ilani ya CCM hata ukisoma kurasa zote hamna mahali nataja Muriet, nataja tu Tanzania. Nataka niwaambie wananchi wa Arusha, 2015 sisi tumeingia halmashauri hii. Muriet hamna miundombinu. Mimi naijua hii kata chini ya Sakean ilikuwa kata ya Terak, kazi yake kula nyama pale madini tu. Kata ikagawanywa. Kazi ya kwanza niliyofanya hapa ni kuhakikisha Muriet inakuwa na miradi mingi ya maendeleo kupitia jiji la Arusha. Na mkuu wa mkoa anakuja hapa anasema kituo cha afya kilichoko Muriet anajenga yeye. Sasa mimi sitaki hadithi wala sitaki kugombana mkuu wa mkoa. Yeye kateuliwa, kesho anaweza akatenguliwa kama yule wa Bukoba jana, uongo? Sasa watu wa kutengua na kuteua mimi nahangaika nao nini? Sema potezea hiyo. Sasa amesema kiwanja cha Muriet, nisikilizeni. Mimi siji kwa hadithi. Kwanza shangilieni CCM wametuunga mkono, na ndio maana tunaweka bendera za Ukawa na CCM hapa Muriet.